Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Donald Trump asitisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Rais wa Marekani Donald Trump amesimamisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Hatua hiyo inajiri siku chache tu baada ya makabiliano ya hadharani kati ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky na Trump katika ikulu ya White House. Trump mapema Jumatatu alikuwa amekataa kufuta uwezekano wa kusitisha msaada huo wakati alipoulizwa na waandishi, lakini usitishwaji wowote wa silaha za Marekani kwenye uwanja wa mapambano utadhoofisha pakubwa nafasi ya Ukraine kwa kukabili uvamizi wa Urusi. Afisa mmoja wa ikulu ya White House amesema Trump amekuwa wazi kuwa lengo lake ni amani. Trump na Zelensky walilumbana hadharani katika ikulu ya White House Ijumaa wiki iliyopita, na anahitaji washirika wake kujitolea katika lengo hilo pia. Amesema wanasitisha kwa muda na kutathmini msaada wake kwa Ukraine ili kuhakikisha kuwa anachangia katika kupata suluhisho. Gazeti la New York Times limeripoti kuwa kusitishwa huko kumeanza kutekelezwa mara moja na kutaathiri silaha zenye thamani ya mamia mamilioni ya dola zilizopaswa kupelekwa Ukraine. Zelensky alisema Jumatatu kuwa anataka vita hivyo vimalizike haraka iwezekanavyo. Vile vile, Friedrich Merz anayetazamiwa kuwa kansela wa Ujerumani amesema anaamini ipo haja ya kufikiwa makubaliano ya haraka juu ya namna ya kuongeza matumizi ya ulinzi nchini Ujerumani na kuisaidia Ukraine mnamo siku za usoni. Akizungumza mjini Berlin, Merz amesema vyama nchini Ujerumani inafaa vijaribu kufikia mwafaka alau kabla ya mkutano wa kilele wa wakuu wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya utakaofanyika siku ya Alhamisi mjini Brussels. Merz, ambaye muungano wake wa kihafidhina na vyama ndugu vya CDU na CSU ulipata ushindi kwenye uchaguzi wa bunge wa mwezi uliopita, hivi sasa ameanza majadiliano ya awali na chama cha Social Democratic kuunda serikali mpya. Amesisitiza kwamba itakuwa busara ikiwa yeye na kansela anayeondoka madarakani Olaf Scholz watakuwa na msimamo wa pamoja kuhusu suala la nyongeza bajeti ya ulinzi na msaada kwa Ukraine, hasa katika wakati Marekani imebadili mkondo kuhusu vita vya Ukraine. Hayo yakiendelea, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amehimiza kuwepo kwa dhamana ya usalama kwa nchi yake, wakati Uingereza ikisema kuwa mazungumzo ya kina yanaendelea ili kuandaa mpango wa amani katika mzozo huo. Kauli ya Uingereza kuendelea kwa mazungumzo hayo ya kuandaa mpango wa amani katika mzozo wa Ukraine ambao utatakiwa baadaye kuwasilishwa kwa Marekani imetolewa na msemaji wa waziri mkuu wa nchi hiyo Keir Starmer, na kusisitiza kuwa mapendekezo mbalimbali yamewekwa mezani. Kufuatia mkutano wa kilele wa mataifa ya Ulaya wa Jumapili mjini London, Ufaransa na Uingereza zilipendekeza usitishaji mapigano nchini Ukraine kwa muda wa mwezi mmoja ambao ungepelekea kusitishwa kwa mashambulizi ya angani, baharini na kuilenga miundombinu ya nishati. Hata hivyo, rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema usitishaji wowote wa mapigano bila kuwepo dhamana ya usalama itakuwa ni ishara ya kushindwa kwa mchakato huo, akisema hatua hiyo haitawezekana au haitawezesha hatua ya kudumu ya kukomesha uvamizi wa Urusi. Zelensky amepuuzilia mbali wazo la washirika wake kwamba kitendo cha kusitisha mapigano kitawezesha kuvimaliza vita hivyo, huku akitabiri kuwa kuna uwezekano mkubwa kuwa Urusi itayavunja makubaliano hayo. Kwa upande wake, rais wa halmashauri kuu ya Umoja wa Ulaya Ursula von der Leyen amesema ili Ulaya iweze kufanikisha mpango wa kudumu wa amani inapaswa kuwekeza zaidi kwenye ulinzi. Anasema, tunahitaji kuwa na nguvu kubwa ya ulinzi, hilo ni wazi kabisa. Tunataka amani ya kudumu, lakini amani hiyo ya kudumu inaweza tu kufikiwa kukiwepo na msingi imara, na umadhubuti huo unatakiwa uanze kwa kujiimarisha sisi wenyewe. Hayo ndiyo madhumuni ya mipango au mpango wa ulinzi nitakayowasilisha kwa nchi wanachama, mpango wa kuwa na Ulaya iliyojiimarisha tena kwa silaha. Itakumbukwa kuwa suala hili la dhamana ya usalama ndilo liliibua majibizano makali siku ya Ijumaa kati ya Rais Donald Trump wa Marekani na mwenzake wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambaye aliondoka katika ikulu ya White House bila kutia saini mkataba wa awali wa kuiruhusu Marekani kuchimba madini ya adimu ya Ukraine, hatua iliyopelekea baadhi ya wanachama wa Republican kupendekeza kuwa Zelensky anapaswa kujiuzulu. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump amemwamuru waziri wa ulinzi Peter Hegseth kutekeleza agizo ambalo litasimamisha usafirishaji wa vifaa vyote vya kijeshi vya Marekani, ikiwa ni pamoja na silaha ambazo tayari zipo Ulaya. Gazeti la New York Post linaripoti tena, na hii ni kuthibitisha, imebainishwa kuwa kusitisha kunahusisha silaha zote zikiwa ambazo zipo njiani kuelekea Ulaya na usafirishaji ambao tayari umewasilishwa kwa maeneo ya Poland. Vile vile, afisa wa ikulu ya White House amethibitisha kusitishwa kwa msaada wa kijeshi kwa Ukraine. Reuters nayo imeripoti. Kumbuka taarifa za awali zilitolewa na Bloomberg na Fox News ambazo ziliripoti kwamba usitishwaji huo utadumu hadi rais wa Marekani Donald Trump atakapoamua kuwa utawala wa Kiev unaonyesha kujitolea kwa imani nzuri ya kumaliza vita hivi.
Afisa huyo alisema rais amekuwa wazi kwamba anazingatia amani. Tunahitaji washirika wetu kujitolea kwa lengo hilo pia. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile, Urusi inapinga kabisa kupeleka askari wa kulinda amani wa Ulaya nchini Ukraine. Mikhail Ulyanov, mwakilishi wa kudumu wa Urusi kwa mashirika ya kimataifa huko Vienna, anasema wazo la dhahania la kuweka askari wa kulinda amani wa Ulaya nchini Ukraine ni kusema kwa upole linatia shaka sana, angalau kwa sababu mbili. Kwanza kabisa, Umoja wa Ulaya unaegemea upande wowote, wakati walinda amani lazima wasiwe na upendeleo. Pili, Urusi inapinga hili kimsingi, aliandika kwenye chaneli yake ya Telegram. Hayo yakiendelea, vikosi vya jeshi la Ukraine tayari vimepoteza vifaru 19 vya Abrams vilivyosafirishwa na Marekani na vingine vikiondolewa kwenye mstari wa mapambano, gazeti la New York Times linasema likiwanukuu maafisa wa Ukraine. Gazeti hilo lilibainisha kuwa kati ya vifaru 31 vya kisasa zaidi vya Abrams ambavyo Marekani ilitoa Ukraine mwaka 2023, 19 vimeharibiwa, kulemazwa au kutekwa. Nakala hiyo ilibainisha kuwa wezi hao hawakuwa na uwezo wa kutumia ndege zisizo na rubani. Kulingana na gazeti hilo, karibu wengine wote wameondolewa kwenye mstari wa mbele. Mwishoni mwa Septemba 2023, New York Times ikitoa mfano wa Pentagon iliripoti kwamba kundi la kwanza na mizinga ya Abrams lilikuwa limetolewa kwa Ukraine. Mnamo Disemba 2024, Jack Sullivan ambaye alikuwa mshauri wa usalama wa kitaifa wa Marekani wakati huo alikiri kwamba mizinga hii haikuwa na ufanisi haswa katika mapigano nchini Ukraine. Vile vile Rais wa Marekani Donald Trump amesema Volodymyr Zelensky anafaa kukosea katika tathmini yake kwamba uhasama nchini Ukraine utaendelea kwa miaka mingi. Anasema Rais Zelensky eti alitoa kauli leo katika AP. Mimi si shabiki mkubwa wa AP, kwa hivyo labda ilikuwa taarifa isiyo sahihi, lakini alisema nadhani vita vitaendelea kwa muda mrefu na bora asiwe sahihi kuhusu hilo, Trump aliwaambia waandishi wa habari katika ikulu ya White House. Vile vile serikali ya Hungaria inadumisha mawasiliano ya mara kwa mara na utawala wa Marekani, na mada kuu ya mashauriano yanayoendelea kati yao ni kuanzishwa kwa amani nchini Ukraine. Waziri wa mambo ya nje wa uhusiano wa kiuchumi wa kigeni wa Hungaria Peter Szijjarto alitangaza. Akizungumza katika mkutano na waandishi wa habari baada ya mkutano mjini Budapest na mwenzake wa Makedonia Kaskazini Bujar Osman, pia alithibitisha kuwa mazungumzo ya simu yalifanyika siku ya Jumapili kati ya Waziri Mkuu Viktor Orban na Rais Donald Trump. Hapo awali, Index ya uchapishaji mtandaoni iliripoti ikitoa vyanzo vyake katika ubalozi wa Marekani huko Budapest kwamba Orban na Trump walijadili njia za kutatua mzozo wa Ukraine katika mazungumzo ya simu ya siku ya Jumapili. Vile vile, wakati wa mkutano wa kilele wa Umoja wa Ulaya Machi 6, Hungaria itapinga uamuzi wowote unaolenga kuruhusu mzozo nchini Ukraine kuendelea. Waziri wa mambo ya nje Peter Szijjarto anawaambia waandishi wa habari mjini Budapest. Alisema kuwa Hungaria inaunga mkono juhudi za Rais wa Marekani Donald Trump zinazolenga kukomesha mzozo huo. Szijjarto alisema makubaliano kati ya Marekani na Urusi ndio njia pekee ya amani katika eneo hili, ndio maana tutashiriki pia katika mijadala ya Ulaya kuhusu swala hili. Wakati huo huo, alibainisha tofauti za kimkakati katika mbinu ambazo haziwezi kufungwa kwa msaada wa mbinu za mawasiliano au uundaji katika nyaraka rasmi. Ndiyo maana Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban amependekeza kutopitisha taarifa za jumla zisizo wazi kuhusu kuisaidia Ukraine na badala yake kueleza kuunga mkono azimio la Baraza la Umoja wa Mataifa lisiloegemea upande wowote. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile mchakato wowote wa amani nchini Ukraine unawezekana tu ikiwa Kiev na Moscow zitashiriki. Rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan anasema, ingawa tunaendelea kuunga mkono mamlaka na uadilifu wa eneo la Ukraine, tunaamini kwamba hakuwezi kuwa na suluhisho bila Ukraine au bila Urusi, aliwaambia mabalozi wa kigeni. Erdogan aliongeza kuwa kwenye kipindi cha miaka mitatu iliyopita, nchi yake imekuwa ikijaribu kutafuta suluhu bila kuongeza mafuta zaidi kwenye moto. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump amejibu matamshi ya Volodymyr Zelensky kwamba mzozo uko mbali na kumalizika kwa kueleza kama kauli mbaya zaidi ambayo ingeweza kutolewa. Trump ameandika kwenye mtandao wa kijamii wa X kwamba hii ni taarifa mbaya zaidi ambayo inaweza kufanywa na Zelensky na Amerika haitavumilia kwa muda mrefu zaidi. Trump alisisitiza kuwa serikali ya Kiev haitaki kuwe na amani mradi tu inaungwa mkono na Marekani. Vilevile serikali ya Ireland inakusudia kuhakikisha uhuru wake wa kuchukua hatua kushiriki katika mission za kulinda amani zisizoungwa mkono na UN. Balozi wa Urusi katika Jamhuri Yuri Filatov anasema katika mazungumzo na waandishi wa habari. Alikuwa akitoa maoni yake kuhusu mpango wa hivi punde wa kisheria wa baraza la mawaziri wa Jamhuri.
Mapema waziri wa Ireland wa mambo ya nje na biashara na waziri wa ulinzi Simon Harris walisema kwenye kituo cha television cha RTE serikali itawasilisha mswada bungeni Machi 4 ambao utaruhusu askari wa kulinda amani wa Ireland kutumwa nje ya nchi bila kibali cha Baraza la Usalama la Umoja Mataifa. Kulingana na yeye, haikubaliki wakati uamuzi kama huo wa Dublin unategemea kura ya turufu ya mwanachama yeyote wa kudumu wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shaw, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.